Huyu Yesu mzuri sana. Bibi yetu tunakaa naye tunapiga stori mpaka usiku sana. Tafikiri wazee wote wangekuwa hivyo wanakaa na wajukuu zao.
Usisumbue. Walikuwa wakali wazee saizi.
Mbona wajukuu wangekuwa vizuri? Wakali we. Ondokeni huko pumbavu zenu, matusi ya mkuoni.
Kweli.
Basi leo tumekuja kwa bibi hapa. Ama msiongee akina dada, tawasumbua wajukuu za bibi.
Eh.
Basi tumekuja hapa kwa bibi.
Ndio.
Mimi kichwa cha kwanza kabisa niliposikia anavyosimulia, anavyosema, mimi nimefurahishwa na msimamo wa mchungaji. Akisema mimi nilikuwa simjui Mbarikiwa, hakuwepo. Mimi nilipokuwa nataka kuolewa au nikiwa nataka kuanza uchumba hakuwepo. Nikiona umri wake huu ni mtu amekula chumvi.
Ndio.
Sasa anaposema yeye huu ni uasi ambao haushangai, ameufurahia na
Eh.
Sana.
aliutendea kazi. Akusikia maneno ya Mbarikiwa, lakini aliutendea kazi na aliona umaana wa kufanya hivyo mpaka nikuja kupongeza hiki. Ujue sio wote wanapongeza hiki kwamba mtu binti ambaye ameolewa akiwa bikira heshima yake iwepo, na yule ambaye ameolewa wakati sio bikira basi walau kawepo kokote ambako walio chini kawepo ka utofauti.
Kweli. Sio. Eh. Kawe ka utofauti kidogo. Ndio.
Basi usidhani kwamba wazee wote wanaweza kalipokea kirahisi, sio wote.
Eh, kwa kweli sio wote.
Kwa hiyo mpaka amelipokea hivyo, basi mimi nimempenda na kusema tupate madini kwake.
Ndio.
Basi atuelezee mwenyewe yeye bibi, atuelezee ilikuwaje.
Kusema kweli mimi kabla sijaingia kwenye ndoa,
Ndio, ndio.
nilikuwa na wanaita enzi hizo wanaita rafiki wa kiume au boyfriend.
Ndio.
Nilikuwa na boyfriend na ambaye nilizini naye, unaona.
Ndio. Ndio.
Na nilipokuwa nimezini naye, yeye alikuwa anasoma nchi za sio Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni mara chache chache anapokuja mara moja kwa mwaka likizo la kwenda tutaonana, unaona.
Ndio, ndio. Ndio.
Na baada ya
Tunaposogea karibu ili sauti ya bibi isikike kwa ubora sana.
hapo nikaja kupata taarifa kwamba amempa msichana mimba huko alikokuwa anasoma Uganda. Amempa msichana mimba. Mimi kile kitu kilinifanya kimya kimya nirudi nyuma.
Ndio. Na kujua wapo anao wengine.
Ehe. Kwa sababu huko mwanzoni tulikuwa tunaongopewa tu, hata hatujui basi. Unalichukua lile neno kana kwamba ni kweli, kumbe ni uongo. Mtu anakwambia atakuoa, kumbe
Ndio.
Eh, kweli anataka tu
hatakuoa.
Okay, ndio.
kukuchezea.
Anataka kukuchezea.
Na wewe kinakuwa unakuwa unajiambia kwamba
Ehe. Kwa hiyo sasa nikaja kupata taarifa kwamba amempa msichana Uganda mimba. Niliposikia hivyo, sikuzungumza kitu kiwa chochote. Kwa hiyo mimi nirudi tu kinyume nyume, kimya kimya, ikawa ndio basi.
Sawa.
Ndio tulipoachania hapo.
Sawa.
Unaona? Na ndio maana unakuta kwamba hata nilipokuja kuolewa, yule mtu alikuwa, kwa sababu mimi mume wangu alikuwa anafanya kazi nje. Anakaa miaka mitatu, mitatu na nusu ndio anarudi.
Ndio, ndio maana namuita mzee Baharia.
Baharia. Alikuwa baharia.
Sawa.
Kwa hiyo sasa yule mwanamume akawa ananifuatilia wakati mume wangu hayupo, wakati anajua kabisa kwamba nimeolewa, ananifuatilia.
Okay.
Lakini ni mimi pamoja na kwamba nilizini, ni mtu niliyekuwa na msimamo katika maisha yangu.
Sawa.
Hicho kitu hata familia inajua kwamba huyu mtu ana msimamo. Unaona? Wazazi wangu, watu wa nyumbani anajua huyu mtu ana msimamo.
Ndio. Ndio.
Unaona? Basi akawa ananifuatilia. Nikamwambia mimi siwezi kuendelea na wewe. Siwezi kuendelea na wewe na usinifuate. Kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi nimeolewa.
Ndio.
Akaniambia sentensi moja. Kama ambavyo baba anasema kwamba ukizini na mtu wakati wote akikutaka utalala naye.
Ndio.
Sio mimi. Sio mimi.
Sawa.
Haijawahi kutokea. Kwa sababu nilimwambia kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Nimeshaolewa, nimeolewa ni basi. Kwa hiyo akasema sentensi moja kwamba ukishatembea na mwanamke, yeye ndo alinibikiri, unaona? Ukishambikiri binti, kama wewe ndio wa kwanza kumbikiri, hata kuacha hata kama ameolewa. Ndivyo alivyoniambia.
Okay.
Nikamwambia sio mimi.
Ndio.
Nikamaliza. Unaona? Kwa hiyo alinifuatilia.
Ndio.
Mume wangu aliporudi, mimi kila kitu anamweleza mume wangu.
Sawa.
Kabla sijaolewa nilimwambia, na yeye akaniambia ya kwake, na tukaingia kwenye huo mkataba wa ndoa.
Ndio. Wakati kila mtu anamjua mwenzake.
Na hata tuliingia kabla, nilishashuhudia kwamba sitaki mtu aje kulikutia huko ndani kwamba niko hivi. Hapana.
Ndio.
Mimi nilijieleza kabla, tena sijaokoka. Mimi kitu kweli kilikuwa ndani yangu tangu zamani, pamoja na kwamba nilitenda dhambi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Tulikuwa hatujaokoka.
Ndio.
Na mimi ndio nilitangulia kumwambia. Na yeye akaniambia ya kwake. Basi tukaingia kwenye mambo ya ndoa.
Kwenye uchumba na ndoa.
Sasa yule kijana alivyoniambia kwamba mtu yeyote atakayekubikira hata kama umeolewa, lazima atatembea na wewe hata kama akiwa kwenye ndoa.
Ndio.
Ukimtaka tu anatembea. Nikamwambia sio mimi.
Ndio.
Nafikiri utakuwa umekosea, watu wote hawako sawa. Unaona? Akasema haya, wewe unasema hivyo kwa sababu ni mtoto mdogo.
Ndio.
Unaona alivyonijibu.
Sawa.
Sasa wakati nimeshaolewa anaendelea kunifuatilia. Mimi nilimwambia ninaomba usinifuate.
Ndio.
Ninaomba mwanzo na mwisho kwa sababu alinifuata ofisini. Nikamwambia ni mwanzo na mwisho. Basi kabidi mume wangu akawa amerudi. Sasa aliporudi sisi tulikuwa tunakaa pale Ilala Flats.
Sawa. Da.
Wazazi wangu walikuwa kule Gezaulole Kigamboni.
Okay.
Sisi tuko baharini, wao wako upande wa pili.
Aha.
Ndiko tulikokuwa tunaishi sisi.
Kumbe.
Ndiko tulikokuwa tunaishi.
Sawa.
Sasa baada ya hapo mume wangu akawa ametoka kule nyumbani kuja kuangalia wazazi wangu Kigamboni pale Gezaulole. Kuja kuwasalimia. Ilikuwa siku ya Jumapili. Ilikuwa siku ya Jumapili.
Sawa.
Na binamu yangu wa kike akawa ametoka naye kwake anakuja kuona shangazi zake ambao ni mama zetu sisi.
Ndio.
Unaona? Wakakutana na mume wangu kule nyumbani kwa wazazi wangu mimi sasa. Huyu anakuja kumuona shangazi, huyu anaenda kuona wakwe zake.
Ndio.
Sasa wamemaliza kuwasalimia na nini? Kwa sababu binamu yangu alikuwa anaendesha, alikuwa na gari.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi ampe lift shemeji yake. Wamefika barabarani. Wakakutana na yule kijana.
Sawa.
Lakini kabla ya hapo ulitokea msiba kule, tukawa tumeenda na mume wangu.
Sawa.
Kabla hapo tulipoenda na yule kijana alikuja kwenye msiba. Mimi nikamwambia mume wangu, Nikamkonyeza, nikamwambia umemwona yule kijana?
Nikamkonyeza.
Amevaa hivi na hivi, tuko msibani kwa mbali.
Ndaleni bikini.
Nikamwambia huyo ndio niliyekwambia kwamba nimetembea naye. Ndio yule. Mume wangu akaangalia akasema sawa, nimeshamuona. Kwa hiyo yule mvulana hajui kwamba mume wangu anajua. Anajua kwamba mimi nitaficha.
Ndio.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo sasa siku hiyo walipokutana huko na binamu yake wanafika barabarani, yule naye anasubiri lift au usafiri.
Kumpokea simu.
Na kwa sababu
Ndio.
Na kwa sababu
Ndio. Anamjua, ulishamuonyesha.
Nilishamuonyesha.
Walipomwona kwenye gari wakawa wanamjua.
Wakasalimiana kama watu wa kawaida.
Sawa.
Lakini mume wangu akawa anamfahamu. Kwa sababu nimeshamuonyesha tayari.
Sawa.
Naona.
Ila yeye hamjui.
Sasa
Anajua ameficha,
Anajua umeficha.
Hamjui, anajua nimeficha. Sasa wakaja, aliyeletwa kwanza nyumbani ni mume wangu mimi.
Sawa.
Na kwa sababu wote wamepata lift ya binamu yangu, huwezi ukapanga kwamba peleka huyu kwanza. Unaona? Akamleta shemeji yake kwanza. Sasa nikawafungulia mlango akaingia. Kwanza dirishani tu wanapiga honi, nafungua pazia hivi. Nakuta ni mume wangu pamoja na binamu na yule kijana nikamwona. Sasa anakuja nyumbani kwangu mimi. Kwa mume wangu mimi.
Ndio.
Leo anaingia kwa mume wangu wakati anajua kabisa yule ni mume wangu mimi.
Leo Ndio. Ukasema
Haya, wakaingia. Walipoingia nimeenda nifungua mlango, ameingia. Nikawasalimia wote kama kawaida. Huku moyoni nimekasirika. Nimekasirika.
Anasema anijui huyu.
Na hata binamu yangu hakujua kwamba yule alikuwa rafiki yangu wa zamani.
Okay.
Hakujua yule binamu yangu mwanamke.
Ndio.
Basi tumekaa na nikaa naongea na binamu yangu. Tumemaliza kuongea, akaniambia mimi nimemleta shemeji, sasa hivi tunaondoka. Nikamwambia sawa, nashukuru kwa kumleta shemeji yako. Sasa binamu yangu aliposimama akamwaga shemeji yake ambaye ndio mume wangu mimi, mzee Bedi.
Ndio.
Akamwambia shemeji, sasa mimi naenda nyumbani.
Ndio.
Akamwambia sawa, nashukuru kwa kunileta. Na yule naye akajiroga akasema shemeji, akamwita mume wangu shemeji. Shemeji, tunatoka. Nilimvaa dakika ile ile. Nikamwambia shemeji yako huyu. Huyu ni shemeji yako. Sasa binamu yangu anashangaa.
Aelewi.
Huyu mwingine naye anajifanya kushangaa wakati anajua kwamba huwa ananitaka, wakati akijua mimi ni mke wa mtu.
Ndiyo.
Nikamwambia shemeji yako huyu. Kimya. Yaani anashindwa kujibu kwa sababu ni kitu ambacho hakutarajia. Na mimi nikakazana huku nimekunja uso. Nikamwambia ninakuuliza huyu ni shemeji yako? Ni shemeji yako? Unamuita shemeji ni shemeji yako? Akasema sasa nimuiteje? Nikamwambia nilishamwambia kwamba nimelala na wewe. Na kama una heshima usingekuwa unaendelea kunifuatilia wakati unajua kwamba mimi ni mke wake.
Aliokoka Darozi.
Ni wachache kuwaona.
Kuokoka niliokoka kwa kweli, kuokoka niliokoka tu, niliokoka.
Sana bibi, sana sana.
Ulisimamia ndoa yako.
Nikasimama. Mume wangu kwa sababu yeye alijua kwamba nimeshamwambia, hakujibu chochote, alinyamaza kimya, akatuachia hiyo filamu mimi na huyu.
Kimya. Akawacha wawili.
Na binamu yangu anashangaa kwamba yani hata haelewi, ndio kwanza ameyakuta.
Ndio.
Nikamwambia na kama unamuita shemeji, muite shemeji na kwa adabu, na usije kurudia kunifuatilia tena. Anajua kila kitu. Mume wangu sio wa kuchezea.
Akaondoka hivi.
Alinyamaza kimya akaondoka. Anathubutu. Yuko kijiji kile kile, lakini ule mji ni kama kituo cha polisi.
Darozi uliokoka, unajua rahisi kuongea pembeni pembeni, lakini kukilila kitu chenyewe kama hivyo.
Ase. Ndio. Ndio kabisa.
Sasa mbele ya mume wangu nasema kile kitu, na mbele ya binamu yangu namuuliza sasa, shemeji yako huyu?
Mwambie hapo, ujue nishamwambia kwamba wewe tulikuwaje.
Nilishamwambia kwamba nimelala na wewe. Nimeshamwambia.
Ndio.
Tena nikatamka maneno hayo nayoyatamka. Sio kwamba labda nilikuwa na maneno mepesi mepesi kwamba tulikuwa na mahusiano.
Hawana kujua.
Mimi mambo ya mahusiano hata siyajui. Mimi na hivyo hivyo, kwa sababu mimi huwa najiuliza.
Ndio.
Mimi yani kama napokuwa natenda dhambi, alafu shetani nakuwa kama na mlemba lemba kama kwa lugha nzuri.
Unamlemba mlemba hivi, unampamba mpamba.
Mimi siwezi jamani, ndio ile kwamba dhambi ni ile tenzi 59.
Kweli?
Inasema dhambi ni la kuchukiza, peleleza moyo wangu.
Ni la kuchukiza, peleleza moyo wangu.
Ndio, peleza moyo wangu ndio.
Yaani mtu akikwambia habari ya dhambi zake, alafu unasikia kama ni kitu cha kawaida, ujue kwamba kuna namna fulani amechanganya maziwa na maji. Wewe lieleze kama lilivyo.
Ndio.
Mpaka unasikia,
Yaani ulikuze kabisa, nimeelewa.
Ndio.
yani mimi hata nilikuwa silikuzi, nilikuwa nalisema katika uhalisia wake
Ndio.
Lilivyo wewe.
lilivyo hivyo hivyo, silikuzi wala silipunguzi, hivyo hivyo.
Ndio.
Na mtu akisikia anasikia mpaka kama kinyaa fulani hivi kusikiliza.
Yaani unakuta ndio,
Unasikia kuchukizwa kabisa na kile kitu.
Ndio, ndio.
ndio.
Mimi dhambi inanichukiza. Mimi dhambi inanichukiza.
Kweli najua Darozi, najua.
Kwa kweli nakumbuka. Yaani
Ndio maana hata leo
Sijui kama
unapoliongea utafikiri limetokea jana.
ulipokuwa unazungumza zungumza hapa leo, nakumbuka ulizungumza zungumza, nikaambia sema ya kwako bwana. Unasema watu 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 watu, wewe ya kwako achana nayo, ongea ya kwako,
Achana nao.
Ndio.
sema ya kwako.
Ndio.
Ndio faida ya kana akina bibi.
Kweli ndio.
Alafu
Mimi Dasifa nimempenda sana bibi. Kwa sababu bibi bwana hataki mambo ya mtu kujificha ficha. Yaani ili muende, wewe sema.
Ndio. Ndio.
Jieleze ukweli.
Yaani sema, yani dhambi, tuna dhambi.
tena sema katika uhalisia.
Ndio, ndio maana mimi ananipenda sana.
Sema, yani sema ulivyokuwa. Ndio, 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 na ndio.
Niwaeleze faida za kusema hivi.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana unakuta kwamba kwa mfano kama mume wangu angekutana na mtu akamwambia, unajua mke wako ametembea na yule, kama alikuwa hajui angekasirika vibaya sana,
Kweli hapo.
Sana.
hiyo isingekuwa ndoa.
Sana kabisa.
Sana.
Lakini hata mtu akipelekaje umbea kwa mume wangu, anaweza akamwambia tunashukuru kwa kuniambia.
Ndio.
Kweli.
Alafu kwanza hata yeye mwenyewe
Haina nguvu kwa sababu anajua ukweli.
Ndio.
anajua mke wangu mimi ni mkweli.
Kweli.
Ni mkweli.
Na anakuamini sana kwa sababu
Tena sio ananiamini mimi, alinipeleleza akiwa Ulaya, ananipeleleza niko Tanzania. Kesha nitumia wapelelezi wa kupeleleza maisha yangu wakati anapokuwa kazini nikoje.
Ndio.
ndio maana hata akikaaga kwa miaka 3 anajua mke wangu nitamkuta.
Mpaka yani hata ningekaa miaka 20. Hata miaka 20.
Mkuta yuko salama.
Hata miaka 20. Kwa sababu anasema kwamba katika wanaume wote waliokuwa wanafanya kazi za ubaharia waliokuwa nao kule, wote walirudi wakakuta wake zao wana mimba, wamezaa, walishaolewa. Hakuna ndoa inayodumu isipokuwa ya kwake. Kwa sababu mimi ni kwamba alipokuwa hayupo ni hayupo. Na unakuta kwamba kwa mfano unapokuwa na hata roho ya kumcha Mungu, sio kwamba utasikia kumpenda kila mtu.
Ndio. Ndio.
Mungu anapomuunganisha mtu na mtu,
Ndio.
Ndio.
yani ni kama anawaunganisha. Kwa hiyo moyo hauwezi kurukaruka.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ni tamaa. Kurukaruka ni tamaa, sio upendo.
Ndio.
Yaani tulichosema hapa, mimi nimezoea kumwita Dada Rose kwa sababu ya vile ambavyo anavyotusogeza ni kama wadogo zake.
Ndio sana sana kweli.
Kuna kitu aliwahi kusema, kama unaposema kudhalilisha dhambi, nafikiri amedhalilisha. Mbona ameifichia?
Ndio, ndio. Namkumbuka.
Anasema aliwahi kujizini, sio sana.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo mara moja anayosema yeye alivyoidhalilisha siku anavyoisema.
Ndio.
Yaani Nilikosa lugha ikabidi niseme mimi nimeshindwa kuongea sasa hivi kwa sababu baba alishanionya kwamba sikutumia lugha ya
We Yana Alisema utumie walau tafsida ya Mfano kama unajua nini Darozi, mimi nilichokigundua wakati naanza kushuhudia kwamba nilikuwa najizini, mtu anakuja kama kuuliza, yani kama
tafsida.
Ndio.
kupata kutaka kuvuka. Kumbe anataka mbinu bwana.
Kweli, ndio kweli kabisa.
Kumbe anataka mbinu za
Anataka mbinu za kwenda
Ndio, ndio kweli kabisa.
kujituliza yeye, yani.
Atafute mbinu tu.
Ehe.
Kweli, ndio.
Atakuja kueleza kuna kweli inakuja huko mbele itakayomweka kila mtu wazi.
Ndio.
Wazi.
Unajua, niwaambie wajukuu zangu,
Ndiyo.
Ndio.
usidanganyike,
Ndiyo.
Ndio.
usifiche dhambi.
Ndiyo.
Ndio.
Tunasikia kabisa kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Hatafanikiwa.
Amina, amina.
na usidhani kwamba utaficha dhambi. Kwa mfano mimi wakati nasema ile dhambi yangu, si nilikuwa nimesha kuwa mtu mzima?
Kweli. Kweli.
Si ningeweza kwani ningenyamaza? Kuna mtu ambaye angejua?
Hapana.
asingejua mtu.
Hayupo.
Kweli.
Si hayupo ambaye angejua, angefikiri mimi
Ndio.
Hayupo.
nimeolewa nikiwa bikira. Unaona?
Kweli, kweli, ndio bibi.
Ndiyo.
Lakini kwa nini nilisema kipindi hiki ambacho na mvi kichwani, nina wajukuu, eh? Kama hata wajukuu wengine wasingekufa ningekuwa na vitukuu.
Kwa kweli watoto wakubwa. Watoto wakubwa.
Kwa nini nilisema?
Tena watoto wakubwa.
Nilisema kwa faida ya wale ambao ndio wanapita katika haya maisha,
Ndiyo.
Ndio.
wapate kujifunza.
Ndiyo.
Sikutaka kuficha uovu.
Basi bibi, tunapomalizia, mimi kuna kitu najifunzaga sana kwa watoto wako tunapokujaga pale. Dada, nyie si hamjawahi kufika.
Ndio.
Ila ukifika, Daudi si ulifika, ila
Mimi nimefika.
Alifika Daudi.
hukukaa sana.
Sikukaa sana.
Sasa watoto wake wana adabu, ni wa kiume na ni wakubwa. Lakini akisema, akimwita mmoja wapo, yaani haijalishi alikuwa anaenda wapi. Akisema hiki, watoto yani hawazi. Na umri huu unajua watoto wanakuwa na dharau kwa wazazi wao.
Sana sana sana.
Tena wa kiume
Basi ndio kabisa.
Kweli.
Tena amezaa wa kiume tu, lakini wanavyoheshimiana, wanavyojibizana wao kwa wao.
I say.
Sasa achana na wao wanavyojibizana, wanavyojibu mama yao. Akisema, yani sio nataka kumwagiza mtu wake, anaanza kusema, ah, mwanangu, sasa nilikuwa nakuomba. Sijui utanikubalia. Anasema kama ni Denise anasema, D, nilikuwa na hiki na hiki na hiki, je? Yaani uone anaanza kusema, ah, we mama, we bwana, sijui nini.
hawaongei.
Sasa labda awape wazazi, walau kwa dakika moja awape wazazi siri ya mafanikio. Yeye ameuzaje watoto wa kiume wakubwa wa kumheshimu yeye, wakamheshimu baba yao, wakawaheshimu.
Ndio, ndio.
Sisi tunaendaga pale unakuta tukifika wanavyotuchukulia, tunavyo, yaani unaona ni adabu, sio ya kuigiza, ni adabu ambayo ameiweka kwao muda mrefu.
Halisi.
Basi Dalozi, walau hata kwa dakika moja tu waambie wazazi, wewe umewezaje hili?
Kwanza kabisa,
Ndio.
katika mji wangu, unajua baada ya hapo niliokoka mapema. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma Biblia, kuna neno moja, siwezi kukumbuka kitabu gani sasa hivi, kwamba mgeni akija kwako, yani usije, kuna sentensi hapo inahusu wajane na wageni na yatima.
Labda ongeza sauti kidogo.
Wageni, wajane na yatima, kwamba usije ukamhuzunisha
Ndio.
Mgeni.
mgeni.
Ndio.
Akanililia nikamsikia. Yaani kwa mfano kama utamnyanyasa mgeni, mtu amekuja nyumbani kwako ukamnyanyasa, atakapolia kutokana na yale manyanyaso, Mungu atasikia.
Ndio.
Mgeni sio yatima.
Ndio.
Mgeni tu.
Yatima pia mgeni, imetamka kwenye hiyo nani, nitawatafutia baadaye, siku nyingine nitawapa.
Sawa.
Imetamka mgeni asije akajisikia vibaya nyumbani kwako.
Kwa hiyo ulipokuwa unalea watoto wako ulikuwa unaandaa kwenye mazingira yote haya.
Mimi watoto wangu huwezi ukajua, labda uangalie sura au vipi, huwezi ukajua niliyemzaa na nisiyemzaa ukifika nyumbani kwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Huwezi ukajua.
Ni kweli.
Mkubwa kwake atamuita kaka. Hata mimi nimelea watoto ambao sio wa kwangu kabisa pale, na ndio wananisaidia katika mambo mengi.
Ndio, ndio.
Kwa mfano nafikiri niliwaambia kwamba Pendo alikuwa na kesi. Unaona?
Ndio.
Wanaoshughulika ni hao niliokaa nao. Mimi hata sina shughuli, si niko huko. Kesi imeisha tarehe 28.
Uko Mbeya, wao wako Dar, kesi imeisha.
Wao wako Dar, hata nikiwepo pale wao ndio wanaoshughulika. Ndugu yetu.
Sasa Darozi, umewezaje wewe watoto wako kuwatengeneza hivyo?
Lakini hawajatoka tumbo moja. Mimi hawajaokoka, lakini kwanza wakiwa wadogo walikuwa hawawezi kula chakula bila kusoma Biblia. Tangu wakiwa wadogo kabisa. Hata yule wa mwisho aliyekuwa Daudi, kabla sijawazaa kina Denisi hawa.
Ndio.
Unaona? Hajui kusoma lakini alikuwa anapindua kitabu. Unaona? Anapindua kitabu, panya kanasa na mtego, anaona ile picha ndugu zake wanavyosema alia hii.
Sawa.
Kwa hiyo Biblia hata Daudi alikuwa lazima Akariri mistari hata mitatu ndio anywe uji. Ndio anywe uji.
Sawa.
Kwa hiyo Bwana ni mchungaji wangu,
Sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo litasemwa hilo wakati anasubiri kunywa uji. Kwa hiyo atasomewa hiyo mistari, atasomewa hiyo mistari mpaka inakaa, unamwambia sema sasa.
Ndio.
Akikosea unarudia.
Unywe uji hapa mpaka ulishike vizuri.
Akiweza ndio anaingia kunywa uji. Hawa wakubwa mpaka wasome sura nzima, wametoka shule. Kwa hiyo niliwafundisha neno la Mungu.
Kweli hapo
Sasa na neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo hata isahau hata
Umewalea katika njia nzuri sana.
hataiacha hata akiwa mtu mzima.
atakapo mtu mzima. Ile inawasaidia mpaka sasa katika maisha yao, pamoja na kwamba ni watenda dhambi, lakini wana nidhamu fulani ya kujua kwamba Mungu yupo, wanayo kabisa.
Ndio. Ndio. Yaani hiyo unajua tumeionaje?
Na nilishasema ni marufuku
Ni kwa sababu sisi baba alivyotufundisha, unaweza kukuta mtu yupo kanisani lakini tabia zake yani hamna kabisa, tabia mbaya sana, tabia za hovyo. Lakini anaweza mtu hayupo kanisani, ila ukiona mambo yake, tabia zake, kujibu kwake, kuongea kwake, na ukahisi labda ameokoka huyo mtu.
Ndio kweli. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumejifunza kwa baba yetu. Nilipoenda kwa watoto wa Dalozi nikakiona hawaingii kanisani, lakini kwanza tu wanavyomheshimu mama yao na wanavyowachukulia watu wanavyokuja nyumbani kwao pale.
kwa kweli sana sana.
Hapo ndo kanipa kushangaa na kujua hii nyumba kuna malezi ambayo
Kwa kweli ni Mungu naye, unajua unapokuwa unamuomba Mungu kwa ajili ya watoto, sio kumuomba kwa sababu mbona wanatenda dhambi, lakini kwa adabu.
Ndio.
Mimi nikisikia mtu amesema kabisa kwamba mtoto wako amenijibu hivi, lazima nikuulize ilitokea nini mpaka akakujibu, kwa sababu sio kawaida yao kujibu, kuanzia mkubwa mpaka wadogo.
Ndio. Mpaka kwanza yule hadi mwingine ukiwakuta unaweza ukajua kakake hadi mvi.
Fanya vituko vyote utakavyofanya, hata
Mvi amemzidi Dalozi.
mseme hata
Anaweza kujua kaka yake na Dalozi. Na ambavyo amchi Mungu. Yaani unaweza ukamjua yani yeye ni mzee kwake, lakini kuna siku alimpigia akisema mimi nasikia leo kula kuku lakini sina nguvu za kuchinja.
au
Alikuja kuchinja akamwandalia mamake.
Wakati
Ni mtu ana mvi naye na anamjua wake.
wazazi walikuwa wanakuja, mlikuwa mnakuja, nikamwambia babangu na mamangu wanakuja na mimi sina nani, naomba uje unipikie kuku.
Ha? Unisaidie hapa.
Ametoka ana mke wake na watoto, alitoka huko
Ndio.
Kuja kukuchinjia.
akaja akachinja na akapika akaweka kwenye hotpot, alipomaliza akaondoka.
Akasema mama nimemaliza kazi yako.
Sasa sio rahisi mtoto wa kiume kama yule afanye hiyo kazi.
Sio rahisi wa sasa hivi.
Tena afadhali labda utasema mimi anakuja kunipikia mimi, anakuja kupikia wageni.
Siku moja akampigia simu akisema wamekuja wazazi wangu. Si unajua ningeshakufa wazazi walioniokota wakanifundisha nikajua wokovu, sasa na nyinyi mnaniona ni mama yenu mnanipenda, sasa wazazi wangu wanakuja. Njoo wasalimie tu. Ah mama sijui njoo wasalimie tu. Na kila yani hawana mengi. Alikuja akasalimia akamaliza akawa anaondoka.
Alikuja. Mimi kwa kweli hata nikiona kuna mtumishi John pale tunasali naye, aliniambia mimi nikiangalia watoto wako ambao hawajaokoka, unasema hawajaokoka, na sisi tulioko humu kanisani naona watoto wako ndio waliookoka. Sisi ambao tuko kanisani humu naona kabisa kwamba mbona wako tofauti na sisi, mbona wako tofauti na sisi, mbona wao wanaonekana kama ndio wameokoka.
Mbona Dalozi, tukuache tu tuseme una madini mengi ambayo kuisha hayawezi.
Lakini namshukuru Mungu, jana nimepata taarifa, Denisa anaenda kanisani, yaani tena anaenda akiwa peke yake, watu wameenda makazini huko pale, anaenda anaingia anaomba.
Anaingia anaomba.
Ameniambia Lulu, amesema mbona mkuta kanisani anaomba. Nikasema nikasema kweli, kwa
Safi sana.
Asante Bwana Yesu.
sababu neno la Mungu likiendelea pale, awefu baba aje au mtumishi Herbert akiwepo, wakizungumza wao wako sebuleni wanasikiliza kila kitu, wanasikia.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wahubiri nini wakati mahubiri
Wokovu unazidi kujengeka.
Jamani
Pendo kuna siku aliniambia kwamba nakuja kusali huko, na akatoka huko anakokaa akaja akasali, alikuja akasali mpaka akawa na shuti nini.
Akaja kusali. Baadaye akaondoka.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu huu na neema hii niliyoipata kuwepo na maskani ya Bwana mahali pale, kwa sababu hata ile inanisaidia mimi watoto wangu.
Kweli. Sana.
Kuna mwingine aliniambia jana kwamba nilikuwa najipanga nije ninunue viti nilete. Hajaokoka huyo, mlevi anakunywa.
Ndio.
Alete viti nyumbani mwa Bwana.
Atangulize viti.
Tangulize.
Yaani kwamba hata hela yake atakayokuwa akipata fungu la 10 apeleke pale, japo hajaokoka. Mimi siwezi kumzuia asitoe kwa sababu siwezi kujua Mungu
Huyu jua atakuja tu.
Ndio.
atakuja. Sasa kama Denisi anaingia ambaye ndio alikuwa hataki kuingia kabisa, Kwa hiyo ni hivyo wajukuu zangu.
Anatanguliza viti.
Basi tushukuru kwa bibi, ila bibi ana madini mengi ambayo kuisha leo sio rahisi.
Ah, ni vizuri.
Tumwache tu apumzike, alafu tumjie tena wakati mwingine. Tutakuwa tunakuvamia mara nyingi mara nyingi, tunapata madini mazito mazito kama haya.
Asante wajukuu Karibuni wajukuu zangu. Karibuni wajukuu zangu.
Basi bibi, tukushukuru.
Basi upumzike.
Wacha tukuache upumzike, hata hivyo tumekuamsha. Lakini asante, wewe ni bibi kijana kwa sababu ya wokovu uliokusaidia.
Asante Asanteni sana wajukuu zangu.
Sio sababu kibaki hapo hapo.